Judge Penny today, after a hearing, decided to agree with Britney Spears, and as of today, effective immediately, the conservatorship has been terminated as to both the person and the estate.
Ilikuwa shangwe, vifijo na nderemo kutoka kwa mashabiki wa msanii na nyota wa pop Britney Spears baada ya jaji wa mahakama ya California nchini Marekani kusitisha udhibiti wa maisha na mali ya nyota huyo. Udhibiti wa mali na maisha ya Britney Spears ulisimamiwa na babake James Spears na ulidumu kwa miaka 13.
But she helped shine a light on not only this conservatorship, which was corrupted by her father, James P. Spears, but she helped shine a light on conservatorships and guardianships from coast to coast.
Uamuzi wa Jaji Brenda Penny unamaanisha kuwa Spears atapata udhibiti wa maisha yake ya kila siku pamoja na mali yake ya mamilioni ya dola.
What's next for Britney, and this is the first time that this could be said for about a decade, is up to one person, Britney.
Britney Jean Spears ni nyota wa mziki wa pop kutoka Amerika. Alitoa wimbo wake wa kwanza Baby One More Time mwaka 1999. Spears ameuza zaidi ya rekodi milioni 100 kote duniani, ikiwa ni pamoja na zaidi ya rekodi milioni 70 nchini Amerika pekee, na kumfanya kuwa mmoja wa wasanii wa mziki waliofanya vyema zaidi duniani. Britney Spears amebobea katika uimbaji, kucheza na hata uigizaji, akiwa ameshirikishwa katika filamu 6 ikiwemo Long Shot, Crossroads na Corporate Animals, filamu iliyotolewa mwaka wa 2019. Britney atakuwa anatimiza umri wa miaka 40 mwezi Disemba tarehe 2. Udhibiti wa mali na maisha yake ulianza mwaka 2008 alipokuwa na umri wa miaka 26 kufuatia mfululizo wa matukio ambayo wazazi wake na hata mashabiki walisema yalikuwa ya kushangaza na ambayo yangehatarisha maisha yake na ya watoto wake wawili. Mnamo Januari 2008, kutokana na matukio yaliyowatia hofu familia yake na mume wake, Britney alipokonywa ulezi wa watoto wake Sean na Jayden. Ulezi ukamwendea Kevin baada ya polisi kumpata Britney nyumbani kwake akiwa amelewa. Baada ya kufikishwa mahakamani kwa kuhatarisha maisha ya watoto wake, alizuiliwa katika hospitali ya wagonjwa wa akili kwa muda wa siku 5. Alipotoka hospitali, babake James Spears na wakili Andrew Wallet walikuwa wamepewa udhibiti kamili wa maisha yake na mahakama. Udhibiti kamili wa maisha ya Britney Spears ulimaanisha kuwa babake na wakili Wallet walidhibiti mali yake na walifanya maamuzi makubwa ya maisha yake, ikiwemo kuolewa, kupata watoto na hata kutumia dawa za kupanga uzazi.
And for her to say that she was forced onto medications against her will, that she's forced onto birth control, and she wanted to have a baby, and her conservators were not allow her to remove the birth control to have her own child, that is insanity. We didn't even know it went this deep. As fans, we knew something was unusual, but this is next level. This is corruption at its core.
Wakili Andrew Wallet aliyekuwa mmoja wa watu waliodhibiti maisha ya Britney alitangaza kujiuzulu kutoka kwa usimamizi huo baada ya miaka 11.
My firm and I are moving aggressively and expeditiously to file a petition to remove Jamie Spears unless he resigns first.
Conspiracy theory, that this is not a conspiracy theory, that this is real, and that the woman herself wants out of it, and that she should be given that autonomy.
Madai yaliibuka baadaye kuwa babake alikuwa akimzuia Britney kwa lazima katika hospitali ya wagonjwa wa akili.
She said a lot of shocking things, things that I was afraid were true, like that she was forced into therapy that she didn't want to, and forced into mental facilities that she didn't want to go to.
Madai hayo yalizua vuguvugu la Free Britney yaliyopigiwa debe na wasanii wa mziki kama vile Cher, Miley Cyrus na mwanamitindo Paris Hilton. Mnamo Julai tarehe 14 mwaka huu, usikilizwaji wa kesi ya Britney kutaka kusitishwa kwa udhibiti wa maisha yake ulianza chini ya Jaji Brenda Penny. Mawakili waliokuwa wakidhibiti maisha yake walijiuzulu na kufikia Septemba 29, Jaji Penny alimsimamisha kazi babake Britney, Kama mhifadhi wa maisha na mali ya Britney.
For so long, decisions were made for her. That's a decision that she and only. I'm so pleased and proud to say Jamie Spears is no longer a conservator. Jamie Spears has been suspended and he will be formally removed shortly.
Kesi ilikamilika Novemba 12 wakati Jaji Penny alitangaza rasmi kuwa udhibiti wa maisha ya Britney umefika kikomo. Ulikuwa uamuzi ambao ulishabikiwa na mashabiki wengi ambao wamekuwa wakiandamana kwa siku nyingi kuitisha uhuru wa Britney hata kupitia mitandao. Wakili wa Britney, Matthew Rosengart, alisema kuwa sasa Britney amepata uhuru baada ya kukandamizwa kwa miaka mingi na babake. Katika ujumbe wake kwenye mtandao wa Instagram siku 4 baada ya kushinda kesi, Britney Spears alisema kuwa vuguvugu la Free Britney liliokoa maisha yake.
The Free Britney movement, you guys rock. Honestly, my voice was muted and threatened for so long, and I wasn't able to speak up or say anything. And because of you guys and the awareness of kind of knowing what was going on and delivering that news to the public for so long, you gave it awareness to all of them. And because of you, I honestly think you guys saved my life in a way, 100%. And I know there's a lot of jokes about the Free Britney movement. We're not free, we're expensive. Okay, birdies, I'm expensive too.
Maureen Medza, Mwanzo TV.